Haman Kamariki, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, tamasha za kitaifa za awamu ya 64 za michezo ya kuigiza na filamu zimeanza rasmi hii leo. Tamasha hizo zitakazofanyika katika chuo cha walimu cha Kagumo, chuo anuai cha Nyeri na chuo kikuu cha Dedan Kimathi zitakamilika tarehe 17 mwezi huu wa Aprili. Hata hivyo, kumeibuka hisia kali kuhusu kupigwa marufuku kwa baadhi ya michezo, huku mchezo wa shule ya wavulana ya Mbiruri kaunti ya Embu ukipigwa marufuku kwa kutumia kinaya cha Singapore. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Tamasha za kitaifa za michezo ya kuigiza na filamu zimeanza rasmi huku waigizaji na waandishi wa michezo hiyo wakipata fursa ya kipekee ya kuonyesha umahiri wa sekta hiyo. Kauli mbiu ya tamasha za mwaka huu ni ujasiri wa kujieleza kupitia hadithi, mifumo ya kidijitali na kuendeleza maendeleo kupitia sanaa na filamu. Ila sasa ujasiri wenyewe unaonekana kukumbwa na changamoto. Madai yameibuka kwamba mchezo wa kuigiza wa shule ya wavulana ya Mbiruri kutoka kaunti ya Embu ulipigwa marufuku kwa kinaya cha kutumia Singapore, ambayo Rais William Ruto na wakuu wengine serikalini wamekuwa wakitumia kueleza jinsi wanalenga kuimarisha maendeleo ya Kenya hadi ifike kiwango cha taifa la Singapore. Kwa maoni ya wengi, hatua hiyo ni sawa na sarakasi iliyotokea mwaka jana ambapo mchezo wa kuigiza wa shule ya wasichana ya Butere, mchezo Echoes of War, ulikumbwa na changamoto nyingi. Mchezo huo ulioandikwa na mwanasiasa Cleophas Malala. Ila mkurugenzi mkuu wa elimu ya msingi katika Wizara ya Elimu Elias Jilo ameitetea hatua hiyo ya kuweka sheria mpya, akisema kuwa ni mikakati ya kuhakikisha kwamba maigizo yote yanaambatana na mfumo wa elimu wa sasa.
All I just want to say is that under the music festivals, the drama, the festival, we do review annually depending on the needs, because they say necessity is the mother of invention. So every year we relook at our syllabuses, our rules and regulations, and the rules and regulations are there for everybody to read and look at it. I'll just leave it at that. Thank you.
Siku ya pili ya tamasha hizo imeshuhudia maigizo kutoka kwa wanafunzi wa taasisi mbalimbali, huku zaidi ya wanafunzi 100,000 wakitarajiwa kushiriki kwa tamasha za mwaka huu.
Ujumbe ulikuwa kuweza kuhamasisha wananchi wa Kenya waweze kuweza kuwasikiza wale wasiojiweza na ambao wengine wana talanta aidha za kimasomo na hata talanta zingine kama ule wa uimbaji na uigizaji, ili waweze kuwathamini katika ulipaji wa karo ili waweze kuendelea na masomo yao na hata kutimiza ndoto zao za talanta.
I've learned a lot for in our dance. We were learning that development in the society. There are some children who are leveling in poor, very poor, but in our dance we have that solution is that the student themselves may help the person to get more in education.
Clement Masombo, KTN.
Chama cha ODM kinakodolea tena mvutano mwingine.